Na madaktari bingwa zaidi ya 20 ambao watakwenda kutoa huduma hizo bure, na huduma zote zitafanyika katika hospitali yetu hii ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Kutakuwa na madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo, mionzi, x-ray, ultrasound, CT scan, magonjwa ya akili. Lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani ambayo ni internal medicine, ambayo ndiyo magonjwa ya moyo, kisukari, figo na pressure. Lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa macho na tutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya pua, masikio na koo. Lakini pia tutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake pamoja na uzazi. Lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa watoto, lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji na mifupa.
Ni juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi. Ndio maana umeanzisha utaratibu huu maalum wa hizi kambi za mabingwa za kikanda. Kwa kanda ya Ziwa itakuwa ni Simiyu kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi huu wa 6. Na hao madaktari bingwa baadhi watatoka hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, wengine watatokea hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, hospitali ya mkoa wa Mara, hospitali ya mkoa wa Shinyanga, hospitali ya mkoa wa Geita na hospitali ya mkoa wa Kagera, wakishirikiana na madaktari bingwa waliopo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Simiyu.
Tutakuwa na daktari bingwa wa mionzi ambaye yeye atahusika zaidi na vipimo kama vya CT scan, lakini vile vile kipimo cha echo kwa wale wagonjwa wenye matatizo ya moyo, sukari na figo. Lakini pia atakuwa anahusika na vipimo vya figo kwa maana ya ultrasound na kuangalia vipimo vingine vya kimaabara. Lakini pia tunatarajia kuwa na daktari bingwa wa njia ya mfumo wa mkojo au urologist ambaye yeye atadili zaidi kwa pande zote mbili kwa maana ya wanaume na wanawake. Lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa afya ya akili kwa maana ya sakati.
Kwa majina anaitwa Dr. Juma Katwale, ni afisa uhusiano katika hospitali yetu, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho, lakini pia ni mkuu wa idara ya upasuaji. Tunategemea kuwa na madaktari bingwa wa macho watatu tutakuwepo kwenye hospitali. Tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji, tutakuwa na madaktari bingwa wa akina mama na vizazi, lakini pia tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania, wana Simiyu, lakini pia na mikoa ya jirani wakaribie kwenye kambi hii.